Nilikuwa nimeongea na wao, wakaniambia nikienda niwasalimie. Jana tumekuwa na mkutano nje tukahubiri, na wengine nikawaambia sitakuwa church leo, wakaniambia ukienda usalimiane. Pokeeni hizo salamu katika jina la Yesu. Nataka niseme ya kwamba Deliverance Church Kandisi mmebarikiwa sana, na mmebarikiwa kwa sababu mko na mchungaji mzuri na mke wake.
Amen.
Nimekuwa nikiwafuata wiki hii, nimekufuata sana mama, nimekufuata hivi hivi chini ya maji, na hata tunapoambiwa tusifadhaike nilikuwa najua ni hiyo. Na hawa watu wako na bidii ya kazi ya Bwana, wako na bidii ya hii kazi, na ninajua na ninaamini ya kwamba hii kanisa na hii kazi inaenda mbali katika jina la Yesu. Na mahali ambapo mmefika ni kionjo tu.
Amen. Yes.
Bwana anawapeleka mbali zaidi sana. Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, tunaenda Huratete. Kama unajua Huratete ni huko juu kwa uwezo wake Bwana. Ninajua dhimu yenu ya mwaka huu ni ya kwamba we shall mount up, tutapaa juu. Na nilikuja kuambia ya kwamba hivyo Bwana alivyosema, hivyo ndivyo ilivyo.
Amen.
We shall be mounting up. Na hata tumeingia mwezi wa 10, mwezi wa habari njema, tunaendelea kupaa kwa uweza wake Bwana.
Yes.
Lakini ningetaka niwaambie kwamba ili uweze kuunganika na baraka za kanisa hili, ni vizuri ushike mchungaji mkono, mtembee pamoja na yeye.
Amen.
Usikubali akuache. Mwambie tunaenda na wewe. Umesema ni kufunga na kuomba, tunafunga na kuomba na wewe. Umesema ni kuja kufanya kazi, tunakuja kufanya kazi na wewe.
Yes.
Umesema ni kutoa mali yetu, tunatoa pamoja na wewe. Kwa sababu Bwana ambaye alimuita akitaka kuachilia baraka zake kwako atapitia kwake.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Yes. Amen.
Kama unasoma Biblia, kabla sijaanza kuhubiri, Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, Yakobo aliwaita wanawake akawaambia, njooni wana wa Yakobo niwaambie, njooni wana wa Israeli niwaambie yatakayowapata baadaye.
Yes.
Kwa hivyo Yakobo alijua ya kwamba ni lazima nijitenganishe na mimi kama baba yenu na niwaingize kwa mimi kama kuhani wenu.
Aha. Yes.
Haleluya! Kwa hivyo elewa tofauti ya Pastor Anderson na tofauti ya Baba Mburu.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukitofautisha hiyo, you are sure ya kwamba utabarikiwa.
Yes.
Haleluya! Ni vizuri kurekebisha hii tu makosa kidogo kidogo, ya kwamba unaona sasa umetoshana na mchungaji kimali, kifamilia, sasa umetoshana.
Amen.
Hapana, ni lazima kuna neno ambalo ako nalo kwako, and for you to get it and move on, you need to hear him.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja ama kuna vile tumepotea? Kama tuko pamoja, inua mkono wako hivyo. Asante, simama na miguu yako, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Simama na miguu yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yako, nitumikie sasa. Nena na moyo wangu, nena na maisha yangu, na kuanzia leo sitakuwa sawa tena kwa uwezo wake Mungu. Amen and amen. Tunaweza kaa chini mbele za Bwana. Nilifundishwa nikija kuhubiri kwanza nitoe sadaka ndiyo madhabahu inikubali. Sasa nyinyi kuna shida, msiponikubali mimi nimetoa sadaka yangu, madhabahu itanikubali. Haleluya. Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha msingi wangu, nasongea kwako. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3. Yeah. Genesis chapter 3 verse number 8 and verse number 9. Leo nataka kuongea kuhusu swali moja ambalo linaitwa where are you? Uko wapi? Where are you?
Where are you? Biblia inasema sura ya 3 mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Verse number 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? You get that? You get it? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Nataka kuongea kuhusu hiyo mistari miwili peke yake. Na nianze kwa kutangulia kusema ya kwamba kitabu cha Mwanzo ndio kitabu cha kwanza cha Biblia. Na kitabu hiki cha Mwanzo kinaongea kuhusu mwanzo wa mambo mengi. Kinaongea kuhusu mwanzo wa dunia, kinaongea kuhusu mwanzo wa binadamu, kinaongea kuhusu mwanzo wa maisha na mambo mengi mengi. Na katika kitabu hiki cha Mwanzo, mwandishi wake wasomi wanasema ni Musa. And so ametuleta hapo katika huo mwanzo, na Biblia inasema ya kwamba bila kurudi nyuma sana, Biblia inasema baada ya Mungu kuwaumba Adamu na Eva, akawaweka kwenye shamba lililokuwa Edeni, bustani la Edeni. Na maandiko inasema ya kwamba akawaambia, akawapatia masharti ambayo iliwapata kufuata. Na Biblia inasema ya kwamba walipopewa masharti, nyoka ama shetani akawadanganya, wakatenda dhambi ama kinyume na mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu akaona na akajua, akaja. Maana Biblia inasema Mungu angekuja jioni, hapo jioni kuongea na kutembelea Adamu na Eva, lakini kwa sababu ya kutenda dhambi, maandiko inasema wakasikia Mungu akija na wakaenda kujificha. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akawauliza Adamu, uko wapi? Niseme ya kwamba swali hili ndilo swali la kwanza katika Biblia kuandikwa. It is the first question in the Bible. And it is the first very important question katika maisha yetu. Ndilo swali ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Na niseme ya kwamba hivi, ni ya kwamba si kwamba Mungu hakujua Adamu na Eva wako wapi. Alijua hata wamejificha, alijua hata wako kona gani, alijua hata ni kwa nini, lakini hata akijua mahali wako akawauliza, where are you? Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakutaka yeye ajue wako wapi, bali alitaka wao wajue wako wapi. Jina la Bwana litukuzwe. God wanted them to discover where they are. Alitaka wajue wao, find your own location. Kwa sababu ndio aliwauliza, je, mko wapi? So Mungu alitaka Adamu ajiulize, je, niko wapi? And so today tunabadilisha hili swali la uko wapi na tunalibadilisha likuwe niko wapi. Praise be to God. Tunaenda sawa eh? Uko sawa? Niko safe eh? Very good. So Jiulize, niko wapi? You need to identify your location. Elewa uko wapi. Leo ukipigiwa simu ile ya ukweli na uulizwe na mtu uko wapi, kama wewe ni mzuri, kile ambacho utafanya hautadanganya uko nyumbani na uko town. Ukiongea ile ukweli ya Mungu, you will identify yourself depending on the location that you are. Kwa hivyo kile ambacho utafanya, utaangalia zile vitu zimekuzunguka na useme niko hapa Kandisi, karibu na kanisa la Deliverance Church.
Yes.
Inamaanisha ya kwamba you have identified where you are.
Yes.
So in life kuna kitu ambacho ni cha maana sana. You need to identify where you are, not in relation to your family, but in relation to the standard of God.
Yes. Uh-huh.
Hallelujah.
Yes.
Sio kulingana na familia yenu na kanisa lenyu na kabila lenyu na ukoo wenyu. Ukijitafuta hiyo pande ni sawa, lakini hili swali ambalo tunauliza leo ni swali ambalo yastahili tujiangalie na tujiweke kwa kipimo chake Mungu.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Praise be to God.
Yes.
Hallelujah. So tunasema it is a relational question. Ni swali ambalo linahusika, na tukasema ya kwamba kulingana na mipango ya Mungu lazima ujipime, ujiangalie uko wapi. Wacha niongee kwa haraka mambo matatu. Huenda nisiongee sana kama pastor wenu ama nisishout kama pastor wenu. Sisi wengine tunaendelea pole pole, si ndio? Ndio maana yeye ni mnono na mimi ni nini? Ndio maana. So usijaribu kunilinganisha na pastor wetu, kama ni hapo yeye angeweka hii point hivi. Hapana, ni yeye kwa chini, leo ni mimi naongea. Oh my God. Number one, determine God's standard for us. Angalia, elewa the standard that God has set for you. I am coming for you. Ninakuja tu kwako karibuni tu. So kile ambacho unastahili kujua ni je, where am I before God? Where am I in the eyes of God? Niko wapi? Kulingana na the standard of God. Na nikasema sio standard ya kazi yako.
Uh-huh. Uh-huh.
Sio standard ya unono ama uembamba ama urefu ama ufupi.
Uh-huh. Uh-huh.
It is the standard of God. Mwenye ako na mesha ni Mungu.
Uh-huh.
So look at yourself in the standard of God. So Mungu akikuuliza where are you, utaweza jibu according to his standard.
Uh-huh. Yes. Yes.
Number two, it is according, you need to establish, usi establish on measurement, ama weka kipimo chako mbele za Bwana, bali sio kipimo mbele za macho yako. Why? Because machoni mwako unaweza jiwekea kipimo ambacho kinatoshana na wewe, lakini kipimo cha kweli ni kipimo cha Mungu mwenyewe. Listen to this.
Yes.
Kijana mmoja alikuwa anacheza hii mchezo inaitwaje? Basketball, you know it? Basket, ndio? So, kwa sababu alikuwa mfupi na ile chuma ilikuwa mrefu, kila siku alikuwa anajaribu kuingiza mpira pale, lakini hangeweza. So baba yake akamwambia, bado haujafika hicho kiwango, ngojea. But the boy was too quick. Alikuwa anataka kufanya jambo hili kwa haraka, so alikuwa anajaribu. But one morning, ambia mwenzako one morning, akajua, baba, wewe si mwerevu kuniliko, wewe si mwerevu kuniliko. Akaenda usiku akakata ile chuma ya ile mlingoti wa hiyo net, akakata, akapunguza na akafunga Mkeka yake na ile ball pale. So baba yake akiwa juu ya nyumba, mtoto akakimbia kwa baba yake akamwambia, "Daddy, I can make it." Baba akasema, "No, you can make it." Akasema, "Nitasimama hapa juu nikuangalie as you duck the ball." So kijana akaenda akaruka, akaingisha mpira na ikaingia. Baba yake akasema, "What on earth? How did you make it?" Kijana akasema, "I can make it." Baba yake akasema, "Let me come down and see. Let me come down and see." So alipofika pale akakuta, oh, kijana alijiwekea kipimo chake akakata. The biggest tragedy on this life is when you take the standards of God na unazileta katika kipimo chako, you miss the mark before God. Don't cut it, man. Don't cut it. Let it remain there. Wacha ibaki pale.
Yes.
Vile Mungu anasema ni hii. The Bible says his promises are yes and amen. As far as heaven and earth shall be there, my word shall remain like that. So kipimo ni cha Mungu, kipimo sio chetu. Maana tukiweka kipimo chetu hakitukubalii kuja kanisa ambayo haina tiles. Lakini kwa sababu kipimo ni cha Jehova ambacho kinasema, "And I shall be found by those that seek me in truth and in spirit."
Yes.
Not in tiles and carpets. Eish. Bwana asifiwe sana. Not in what? In big cars and big protocol. No. In truth and in spirit. Na ndiposa unaruka huko kote. Kanisa, nimeona kanisa yenu Mother Church iko pale. Big church hapo as you go down to Kiserian. Hapo nikasema wow. Nikawaambia wow. Look at this church. So good. Lakini that is not the measure. The measure is in the standard of God. You can go there and miss it.
Yes.
But you can come here and get it. Jina la Bwana litukuzwe. By the way, where are you?
Amen.
Where are you? Praise be to God. Number 3 point ambayo nataka kusema ni ya kwamba where you are in life is influenced by how you different stages of life. Ya kwamba mahali ambapo uko ina kipimo chake ni vile ambavyo umekomaa katika maisha. And I said this, life is measured in stages. From miaka 31 to miaka 60 inaitwa years of accomplishment. Ni miaka ya kutimiza mambo, ni miaka ya kufanya bidii. From year 61 to year 90, they are years of legacy and preparing for departure. Ni miaka ya kuacha legacy and as you prepare to live. So let us look at this. 1 Corinthians chapter 13 verse number 11. Nitaisema hivi. 1 Corinthians chapter 13 verse number 11. Paulo anasema ya kwamba when I was a child, I behaved like a child. Nilipokuwa mtoto. Let me read it. Wacha tu nisome ndio wasiseme alituambia tuna kusoma Bible. 1 Corinthians chapter 13. Oh my God. 1 Corinthians chapter 13 verse number 11. Biblia inasema nini? Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga. Nilifahamu kama mtoto mchanga. Nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto.
Yes. Uh-huh.
So Paulo anaongea kuhusu mambo matatu. Namba 1 ya kwamba mimi nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto, maana alikuwa mtoto.
Yes.
Nilifikiri kama mtoto mdogo, nilifahamu mambo kama mtoto mdogo, lakini anasema but now, tell your neighbor, but now.
Yes. Yes.
Baada ya kuacha utoto nikawa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto, nimejivika mambo ya utu uzima.
Yes. Yes. Yes.
Are we together?
Yes.
Okay, where are you? Where are you? Bado tunauliza hilo swali. Usisahau, where are you? So wacha niseme hivi. Stages in life ni tatu. Number one, childhood. Katika kiwango hiki ama kipindi cha watoto inaitwa learning stage. Unahitaji mtu ambaye ni mentor, ambaye atakushika mkono akuelekeze, maana wewe ni mtoto. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
You need a mentor to walk with you through. Kitu kingine ni ya kwamba you are driven by conviction but not convenience. Ni ya kwamba unaongozwa na kile unataka bali sio kile unahitaji. Aha, unamaanisha nini, Pastor Jack? Ni ya kwamba mtoto huyu akiwa na njaa anafanya nini? Analia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
He doesn't care ako kwa wenyewe ama ako kwa gari ama ako shule, analia. He is driven by conviction but not convenience.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Asante sana dada, asante. Ndio maana nilikuwa wangenipatia ruhusa tena ningekuuliza. So inaitwa child stage, ni kipindi cha utoto. Kipindi hiki cha utoto ni kipindi ambacho mtu hawezi suluhisha shida zake, anatafuta mwingine amsuluhishie hiyo shida. Kwa sababu gani? Yeye ni mtoto. So Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto. Hello, where are you? Uko wapi? No, ni Bible, tulisoma hapo Bible, si ndio? Ni hapo tu ninarudi. Mungu akauliza, where are So kipindi hiki cha kuwa mtoto ni kipindi ambacho mtu hawezi kufanya maamuzi yake, ni mwingine anamfanyia maamuzi. Si ni kweli? Huyu mtoto akipupua hapa, she doesn't care. Ajali, atatembea tu hata pupu ikitaka kutokea na huku. Aha, aha, aha. Ndio ni mwadora. Wale ambao tulielewa siku hizo tulikuwa tunafungwa napi.
Yes.
Wangapi wanakumbuka hiyo? Ah, wacha usinue mkono. Wacha. Sasa wakati mwingine ungefanya nini, si ndio?
Yes.
Alafu ingetokea todo hale wa bini hili mahali umefungiwa bini, unajua ile bini. Naona sasa hii shida ni hii sasa. Shida ni hii ya digital. Sasa hiyo labda ilikuwa pana. Sasa unajua kuna kanapi kingine kembamba kalikuwa kanaitwa Raida. I know, I know, I know. So kangepitisha mguu huku nje. Sasa mtoto doesn't care, atakuja na kurukia hapa, kwa sababu yeye hawezi suluhisha hiyo shida, maana yeye ni
Mtoto.
Stage number 2 inaitwa adulthood. Ni stage ya mtu mzima. Hii stage ni stage ambayo tulisema ni ya kuishi na kufanya mambo. It is a stage of doing exploits. Ni kipindi ambacho unastahili kufikiria na uchukue ndoto na ukimbie nayo na uitimize. It is called adult stage. Sasa unajua where is this church? Nikuuliza tu, ni swali nasoma pale. Pale kwa Genesis ikisema where are you? So ninauliza I mean Deliverance Church Kambisi. Where are you? Hamsinijibu. Wasomi walituambia kuna maswali inaitwa rhetorical questions. These questions doesn't require an answer. You think about it internally. So adulthood, it is a stage of living and doing exploits. Mtu anatafuta kitu na ana establish himself. Kwa sababu gani? Amekuwa mtu mzima.
Bwana asifiwe sana. So kile amefanya ni mambo ile ya utoto ameitoa kama nguo, ameiweka kando, amechukua mavazi mengine inaitwa mtu mzima. Na mtu mzima haambiwangwi mara mbili, anaambiwa mara moja, anaishika, anaenda. He will not go back. He will pursue his goals. He's going to follow his dreams. He's going to do great things. Atasimama na aseme, yes, I know. Na Paulo akamwambia Timotheo, First Timothy chapter 1, anamwambia I know in whom I have believed. Ninamjua ninayemwamini. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ambaye ako na uwezo wa kujua ni mtu mzima, lakini ukiona, wachana na hiyo. So huyu mtu mzima anaelewa majukumu yake ni gani, kwa sababu ni mtu mzima. Lakini alipokuwa mtoto, nobody in his right mind angempatia majukumu, maana angeharibu. Jina la Bwana itukuzwe. So katika hiki kipindi ni kipindi cha kukutana na obstacles, and you overcome the obstacles.
Yes.
You don't cry like a baby.
Yes.
You are an adult. Lazima mambo ikija katika maisha unasimama kama mwanaume ama mwanamke. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Gender sensitive. Lazima usimame useme mambo haya yamekuja kwangu, sitarudi nyuma kulia. I will stand like a man and face the obstacles and overcome the obstacles.
Yes. Yes. Yes.
Jina la Bwana itukuzwe.
Amen.
You know why? Because ulipokuwa mtoto uliongea kama mtoto, ulifikiri kama mtoto, ulielewa mambo kama mtoto, lakini maana umekuwa mtu mzima, what do you do?
Yes.
Unachukua mambo ya utoto unaweka chini, unaibadilisha. Now you are an adult. Sasa huyo mtu ambaye ni mzima anafanya mambo watu wanatishika. Hallelujah. Where did you see kanisa mzuri namna hii huku ushauri ndani? Si inamaanisha huyu mtu unajua kile anafanya. Hallelujah. Amen. Na shida ni kwamba mtu akiwa mtoto hawezi pewa urithi, lakini akikomaa anaweza pewa urithi, maana kipimo ni cha Mungu, kipimo sio chako.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana. Ndio naona mtu anatoka huku anasema nilisema nitajenga hapa, wacha nilete. Maana yule analetewa ni mtu mzima, alitoka kipindi cha kuwa mtoto.
Yes.
Let me put this in your account. God will never supply in a vacuum. Ya kwamba Mungu hatawahi kusupply mahitaji yako kama hauna agenda. Pastor, usipoendelea kujenga hii kanisa hautaletewa pesa. Hautaletewa.
Utaendelea.
So hata sasa nimeona nimeanza kusumbuliwa akili sasa wakati nimekuja hapa. Nikasema kai, hii kanisa ni mzuri. Siku ile wataweka tiles, Mungu nipatie pesa tu niwaletee. Sasa bado ninafikiria. Because ametoka kiwango cha mtoto, ameingia kiwango cha mtu mzima. Sasa tunaweza muaminia mamilioni yetu, tunaweza muaminia magari zetu, lakini kama hajasonga, wakati mawimbi iliposhuka tungesema aya,
Yes. Yes.
no maraki yake bado wanakianda roho, bado ni matope wanapiga. Hawezi kuaminia na elfu yako 10. Lakini sasa in your right mind utasema, yaani huyu mtu alipewa pesa hii roof nikiwapatia hesabu, hii roof iko karibu 600,000 kama sijakosea, ni kweli? 5 to 6 hapo.
8, 8, 8.
8 hapo, si ndio? Unajua ni kwa nini 8? Maana uliita fundi. Mimi siwezi ita fundi. Mimi ni fundi mwenyewe. Nitasimama niambieni ni chuma ngapi mnataka nilete. Maana lazima uwe mtu mzima. Ukiona hujafikisha 8 na uko 6, unaambia Mungu sasa ninaomba unibadilishie neema sasa niweze kujenga kidogo.
Na sasa mimi nikijenga niliita fundi nikamuita nikamwambia, unaona hii kanisa nataka unifanyie quotation ya hii roof. Akanifanyia ikakuja sijui 650. Nikamwambia okay, thank you. Nikarudi kuomba, nikamwomba Mungu, sasa hii kanisa yetu iko na watu 20. Na watu 20 na 600,000 inamaanisha kila mtu alete pesa ngapi? Akasema Ngai wa iguru, nisaidie Bwana. Lakini tulipopata 200,000 nikakimbia, nikachukua ile measurement nilipewa na fundi, maana kichwa yangu iko mzuri. Nikachukua hiyo quotation, nikasema nataka chuma ngapi za 2 by 2, anataka ngapi? Nikaenda zote nikanunua, nikaziweka hapo nyuma. Nikakaa nikapata tu pesa mwingine, nikaita fundi nikamwambia, nikamcholea, nikachora truss, nikamwambia nataka utengeneze hivi na hivi na hivi na kipimo ni hii. Utengeneze moja na nitakulipa. Akatengeneza jioni, nikakuja nikaiona, nikaona iko sawa, nikamlipa. Kesho nikamwambia nataka urekebishe hii makosa kidogo na utengeneze zikiwa mbili. Akatengeneza mbili, nikamaliza. Ninamlipa aje? Si ninamlipa na kisiku. Sikumpatia contract. Pesa ikiisha tunawachana. So nataka kusema ya kwamba Mungu kama anaweza kukuaminia milioni ya pesa, ni kumaanisha ya kwamba umetoka kuwa mtoto, umekuwa mtu mzima.
Yes.
Okay, where are you? Si ni Bible tulisoma? Hiyo swali uweke line hapo katika maisha. Number 3 stage of life inaitwa the stage of an elder. Huyu ni mtu ambaye amekuwa mzee, ni mtu ambaye anaweza ombwa mashauri. Sasa this stage of elder ni stage of legacy, ni ya kwamba umewacha mambo ya maana, watu waje waone na wasome na wajifunze na wewe. Praise be to God.
Aha.
Umewacha legacy. Watu wengine when they come wanaangalia, wanasema if he made it, I can also make it.
Mm-hmm. Yes.
So what do I do? Ninatafuta mashauri kwake, maana amepita kiwango na anajitayarisha kuondoka na kwenda. So sasa anaweza somwa.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Paulo anasema, I think in the first of Second Timothy, I think Second Timothy, anasema I have fought a good battle of faith.
Yes.
Sasa hiyo unajua ni nini? Ni wakati alikuwa kijana. I have fought. Anasema I have finished the race. Nimemaliza mwendo. Na akiwa katika uzee anasema I have kept the faith. Imani nimeilinda, nimeishikilia. And now I am ready for departure.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Deliverance Church Kambisi. Where art thou?
Uh-huh.
Where are you? So kile ambacho kimebakia kwa huyu mtu ni ya kwamba amewacha kushindana, anaingia kumalizia.
Yes. Yes.
It is no longer competition, it is about completion.
Uh-huh. Yes.
It is an elder stage.
Yes.
So in this elder stage, mtu anaweza kaa chini na aombwe mashauri.
Uh-huh. Yes.
Hallelujah. Kwa sababu gani? Amewacha kuwa mtoto,
Uh-huh.
amewacha kuwa mtu mzima, sasa amekuwa mtu ambaye amefika elder stage.
Yes.
An elder is a person who can stand and people can see his life through his body.
Yes.
Anaweza simama na watu waangalie maisha yake waisome kama kitabu bila kuongea neno.
Yes.
Akisimama tu hivi inatosha. So ni nini ambacho mtu anastahili kufanya? It is identify where you are by knowing which stage you are.
Mm-hmm.
So today, where are you? The funny things ni ya kwamba these stages Are not chronological. Haifuati miaka, haifuati umri, haifuati uliokoka 19 what, haifuati wewe umesoma mpaka wapi.
Yes.
It is a grace that is given by God alone.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Yes.
Wacha tuone one example. First Samuel chapter 17, utaenda usome. Biblia inasema David as a young man. Biblia inasema nini? Wakati kuhani anapokuja kuanoint the king over Israel, he was called Samuel. Alienda kwa mtu anaitwa Jesse. You know Jesse of the Bible.
Yes.
Vijana wakapita hapo wenye sura nzuri, milamba minne, akina Abinadabu wote wakapita, lakini kwa sababu their stage was not equal to the task ahead of them, maandiko inasema akijaribu kumwaga mafuta, Roho anasema no.
Yes.
Anasema unaona, kwanza huyu ako na hasira sana, huyu usimpatie hiyo mafuta, ukimpatia hasira atamaliza hao wengine. Mwingine anakuja hapo amwagiliwe mafuta, Roho anasema unaona, huyu kwanza ako na kimbelembele sana, wachana na yeye, ukimpatia hiyo mafuta wengine hawataongea.
Yes.
Mwingine anapita Roho anasema kiburi iko na huyu mtu, ukijaribu mfanya mzee wa kanisa, siku nataka kusema hivyo, ukijaribu huyo watu wengine wote kuisha. Mwingine anapita hapo, mama mrembo, sura nzuri, aliumbwa akaumbika asubuhi na mchana, sura kama mwezi, akipita hapo Roho anasema kuna vile mpaka wote walipomalizika, akaulizwa, he Jesse, hauna mtoto mwingine kwa hii familia?
Uh-huh.
Akasema tuhinganda nĩtũriganagĩrwo mũno na ndirĩ na thĩna na tũhinganda. Wakata. Oh, sikia. Oh, there is yet another one younger. Anasema kuna mwingine na description ambayo anapeana ni ya kwamba he is young, na kwa hivyo he is not able, na kwa hivyo yeye kazi yake ni kuchunga kondoo.
Yes. Uh-huh. Yes.
Akaambiwa yes, mlete apite. Haleluya!
Amen.
So maandiko inasema wakati Daudi alipokuja was a rude boy, yani alikuwa ameparara kwa sababu ya kuchunga.
Yes. Uh-huh. Yes.
Na tondu gũkũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩithagia, andũ arĩa marĩithagia makoragwo mahunyũkĩte ta ng'ombe icio, ona rĩngĩ no wage kũmenya tofauti ya mbũri na kana. Sasa Daudi akakuja, alikuwa ameparara kama zile kondoo.
Uh-huh.
Haleluya!
Yes.
Shikadaba kadabase. Biblia inasema ya kwamba alipokuja Samueli akainua ile chupa ya mafuta kufanya hivi, mafuta yote ikamwagika. Wakasema ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Yes. Oh, yes.
Roho amemkubali. Do you know why? Because David knew how to live his life.
Yes.
Alijua jinsi ya kuishi maisha yake, na ndiposa unaona Psalm 7, I think 72 hapo inasema, Bwana nifundishe kufanya hesabu ya miaka yangu.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Haleluya.
Yes.
Na rĩu tondũ ndaima haha no gũcoka gwitũ ngũrũmie, ningetaka ujue hivi nikimalizia ya kwamba kile ambacho ni cha maana sana, identify where you are.
Amen.
Imagine hata Sauli wakati vita imechacha huko, Jesse amemwambia huyu kijana anointed, but nobody is recognizing him. Hiyo ndio shida ya kuwa na watu ambao hawana kiroho. Mimi naona kama Jesse yako mtu wa kiroho. Mimi naona kama hako mtu wa kiroho. Nikufikiria tu Jesse Mi naona huyu mzee baba ya Daudi ni kama hakuwa mtu wa kiroho.
Eh.
Ni kusema tu hiyo ni mimi, na usiseme ati imeandikwa mahali, hakuna mahali imeandikwa.
Hiyo ni maoni yako.
Ni mimi, hii ni maoni yangu. Kwa sababu gani? Yaani mafuta imemwagiliwa mtu na bado anamwambia enda ukachunge. No, let's talk guys.
Yes.
Na nimesema it is according to Pastor Jack. The gospel according to Broom Hills KAG Church. Ninafikiria. It is not written somewhere, don't make it a doctrine. Usifanye mafundisho ni yangu, na nikimaliza nitakuja nirudishe kwa mfuko nirudi naye. So, akienda vita, Sauli aliposikia, hata Sauli anamuuliza, whose son are you? Wewe ni mtoto wa nani?
Yes.
Ehe.
Daudi anasema, listen first, kabla hujajua mimi ni wa nani. Anasema nilikuwa nyikani nikilisha kondoo za baba yangu.
Yes.
Mwana simba akaja kushambulia kondoo za baba yangu, nikamshika, nikamrarua, nikaokoa kondoo za baba yangu, nikaenda nyumbani.
Yes.
Sauli anajifanya hajasikia hiyo. Kuna watu hujifanya hajasikia. Dubu akaja kushambulia kondoo za baba yangu, nikamshika, nikamrarua, nikapeleka kondoo nyumbani.
Yes.
Bado Sauli anajifanya kichwa ngumu. Daudi akasema, and today I know my God atapeana huyu Mfilisti mikononi mwangu.
Aha. Huyo Mfilisti.
Aliposema hivyo akasema ya mkoi. Sauli akamwangalia kutoka juu ya kichwa, nywele yake, mavazi yake, mpaka zile kinyira alikuwa amevaa kwa miguu. Akasema atirera kuja. Akamwambia vaa hii nguo. Akavalishwa manguo mazito, akavalishwa maviatu kubwa, akapewa mkuki na yote, akaanza kwenda. Akasema, you know what, vita ambazo tunapigana hazipigani kwa nguvu ya mwili, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Akasema wacha kabashikare. Akasema I know my source.
Yes.
You know what? Daudi alipotoka kwa mfalme, badala ya kwenda kwa Goliath, alienda kwa mtu. Where on earth did you see this? Badala ya kwenda kwa vita, unarudi nyuma. Akaenda akachagua mawe 5. Wachana na hizo mawe, hiyo ni ya siku ingine. Akaweka kwa mfuko. Wakati Goliath alipomuona, akauliza, unafikiri mimi ni mbwa ukuje kwangu na kijiti?
Eh.
That is the problem, ma'am. That is the problem. That is the problem.
Yes.
Ya kwamba unapima mtu kulingana na sura na miaka, lakini haupimi kulingana na stage of life that he is. Kuna wengine ambao ni watoto sana hapa, lakini they are giants in them.
Yes.
Yes.
Kuna wengine hapa wanaonekana ni giants, lakini seriously they are still children. Oh my God. Ulisoma hii Biblia? Inasema aje? Inasema ya kwamba nyinyi mmefika watu wa kula nyama na mifupa, lakini bado nyinyi mnahitaji maziwa. Kwa sababu gani? Bado mmekataa kukomaa na kukua. Deliverance Church Candice, in the name of the Lord Jesus, ambaye atafanya hukumu kwa walio uhai na waliokufa.
Yes.
Where are you? Can you be entrusted? Unaweza aminiwa na ushirika mmoja, ama utaharagania hiyo ushirika? Sio hapa, unajua nikusema nasema unaweza aminia mtu ushirika, umwambie sasa wewe ndiye tutakufanya ukuwe treasurer ya wamama. Kikundi cha wamama inaitwaje hapa? Kikundi ya wamama wewe hujui inaitwaje?
US.
DOF, Daughters of Faith.
Daughters of Faith.
What a name. Hey, sharabagada. Hey! Hapo wewe ndiye treasurer ya wamama. Unasema haleluya. Wamama wakikuaminia kumi kumi, unasema ukienda nyumbani Kenya kule shule, na umesahau Hiyo pesa ilipotolewa ilitenganishwa na pesa ikakuwa sadaka. So wakati wa mama watakapokuja kuuliza pesa yao, badala ya uwaambie nilitumia na nitarudisha, unaanza kisiasa. Nitona ũrĩa atumia marandora na ndiramwĩtigĩra. Ukiambiwa wewe ndiye wa wazee, we badala ya uunganishe wazee na utafute wengine muwahubirie, ni wale wako unaanza kuambia okay, unaona basi aje Sunday, uliona alivaa aje, uliona kama alikuwa na upako, uliona kama hizo nguo kweli anaweza ombea mtu mkono na apokee, we uliona aje akiongea? Wewe zamani sana, once upon a time, wakati nilikuwa mdogo, pasta wetu mmoja wa huko Naivasha alikuwa anahubiri kama ameweka mkono kwa mfuko. Kiongozi wa wazee akamwangalia Sunday kadhaa, akaambia wazee, huyo mchungaji wetu anahubiri kama ako na uganga kwa mfuko. Hebu muangalie, muangalie Sunday, atakuwa ameweka mkono ya left. Na kweli aliweka mkono. Hiyo ilikuwa sababu tosha ya kuambia tuseme pastor must. Mimi sijasema go, ni nyinyi mmemaliza. Unajua si kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanastahili kuwa wazee wa kutoa mashauri, lakini ni watoto wa kutolewa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Achana na hiyo mambo, Pastor Jack. Simameni tuombe. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit of the living God. Wewe uwezaye na wewe mtoshaye. Wewe uliye mwaminifu na uliye mtakatifu. Funga macho yako mbele za Bwana. Sasa anza kufikiria, where are you? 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 Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Where are you today in the mighty name of Jesus? Where are you today? Katika jina la Yesu. Where are you? Oh, vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. We need you, Lord. Wewe ambaye una uwezo wa kupeleleza mioyo ya watu, wewe ambaye uko na uwezo wa kupeleleza akili za watu, wewe ambaye unaweza soma mioyo yetu kama vitabu, sweep over this place, O Lord.
Yes.
Sweep over this place, Jehovah.
Oh yes.
Sweep over this place, Lamb of the living God.
Oh yes.
Elewa na ufahamu mioyo yetu Bwana, tunajileta kwako ya kwamba Bwana utushughulikie na utufahamu na utupeleleze Bwana.
Yes.
Sweep over, Holy Spirit of the living God.
Yes.
Leo Bwana angekuuliza katika hivi vikundi vitatu na katika viwango hivi vitatu ambavyo tumesoma, Ah, wewe ungesema uko wapi? Maana Bwana anauliza, where are you? Where are you? Uko wapi?
Yes.
Sharabagadabaseta.
Rabashakara.
Rekatarabasi ramashekatariganda. Reba shekerebasika. Redabakataria noloboseka. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Njoo Bwana, peleleza mioyo ya watu.
Yes.
Oh, oh, oh. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shakarababoseta. Oh, ninyunyizia maji. Inyauke. Oh, uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi inyauke. Kama mti kando ya mto, hivyo hivyo nilivyo. Shakarababozera. Inyauke. Nakupenda kama Lord, I worship you, Jesus. Speak to us, Lord. Speak to us, Lord today. In our Lord. Maana Mungu katika enzi yake kuna kitu moja ambacho anatarajia. Paulo anasema munastahili kuwa sasa watu wazima, lakini bado mnaonekana bado ni watoto. Nataka ufanye uchunguzi wa moyo wako. Sasa wewe uko wapi? Sasa wewe uko kiwango gani? Sasa wewe level yako ni gani? Sasa wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzima, ama wewe ni mzee?
Yes.
Where are you? Can you be trusted with anything? Unaweza aminiwa kitu? Prove yourself today. Prove yourself today.
Yes.
Shekarababozeta.
Rabashakaraba.
Bwana unayetuona, Bwana unayetufahamu, oh, unayetujua Bwana kutoka ndani ya mioyo yetu. Elewa maisha yetu leo Bwana, elewa maisha yetu leo Bwana. Wengine Bwana tunahitaji neema, wengine Bwana tunahitaji neema yako, wengine Bwana tunahitaji neema yako Bwana, maana tunahitaji kukua, lakini bado tuko chini. Shuka Bwana. Lord, I worship.
Rabashakaraba.
Labda wewe uko hapa, ukipima ndani yako,
Yes.
ukiweka mizani ndani yako, Sio kiwango ambacho unastahili kuwa. Leo Bwana anasema niko hapa na neema imewachiwa kutoka mbinguni ambayo inaweza kukuwezesha kupanda hapo juu. Inua mkono wako juu mahali popote ulipo. Unasikia ya kwamba ninahitaji neema ya kunipandisha. Unasikia unahitaji neema ya kukupeleka kiwango kingine.
Yes.
Maana hapo ambapo uko sio mahali ambapo unastahili kuwa.
Yes.
Ewe Bwana mwenye enzi. Oh Jesus. Oh Jesus. Elanina, endelea, ninazidi kutembea, kiu yasikie, e Bwana unipandishe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana kwa sababu ya mikono ambayo imeinuliwa mahali hapa.
Yes.
Unaelewa Bwana kiwango cha kila mtu.
Yes.
Unaelewa Bwana maombi na mahitaji ya watu mahali hapa.
Yes.
Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninakuita leo. Ushughulikie mioyo yao, ushughulikie maisha yao, ushughulikie nafsi zao Bwana.
Yes. Yes.
Wawezeshe Bwana kusimama, waweze kuhesabika katika jina la Yesu.
Yes.
Walio watoto Bwana na wanahitaji kwenda kiwango cha watu wazima, achilia neema ya kutosha.
Yes. Yes.
Walio watu wazima Bwana na wanastahili kuingia kiwango cha wazee, achilia neema Bwana.
Yes. Yes.
We worship you, Lord.
Oh, yes.
We love you, King of Glory. Shanda bahazeka. Neema ya Bwana inatosha kufanya kazi mahali hapa. Neema ya Bwana inatosha kukuinua juu.
Yes.
Neema ya Bwana inatosha kukupeleka hapa mbele. Sasa katika jina la Yesu, ipokee hiyo neema ya Bwana.
Yes.
Ipokee hiyo neema ya Bwana.
Yes.
Ipokee hiyo neema ya Bwana.
Yes.
Ipokee neema ya Bwana. Leo wewe ninakutangazia kibali in the name of Jesus.
Yes.
Hautadharauliwa tena. Hautasahaulika tena.
Yes.
Kudharauliwa, kusahaulika sio sehemu yako today. May God bring a distinction in your life. May God bring favor in your life today. May the grace and the glory of God shine upon your life today.
Yes.
In the name of Jesus. Lord, we worship you. Oh, Lord, I worship you. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninaombea madhabahu haya leo Bwana.
Yes. Yes.
Ninaombea madhabahu haya leo Jehova, ya kwamba Bwana itakuwa chemichemi ya uzima mahali hapa Bwana, ya kwamba itakuwa kisima cha uponyaji mahali hapa, itakuwa kisima cha ukombozi mahali hapa, itakuwa kisima cha ushindi mahali hapa.
Yes. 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 Yes.
Yesu mwana wa Mungu, ninaomba neema yako, nguvu zako, ukuu wako utembee katika mahali hapa Bwana.
Yes. Yes.
Nyunyiza Bwana maji yako hapa, nyunyiza Bwana mvua yako mahali hapa.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Ninaomba Bwana leo, kama kuna madhabahu mengine ambayo imeinuliwa kupigana na madhabahu haya Bwana, pigana nayo leo katika jina la Yesu.
Yes.
Pigana nayo leo katika jina la Yesu.
Yes.
Pigana nayo leo katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana, ninaomba daima moto wako uwake katika madhabahu haya, moto wako wa uzima na uponyaji uwake katika madhabahu haya.
Yes. Yes.
Lord, I pray, King of Glory, ya kwamba hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume na madhabahu haya Bwana itafaulu. Rekataribagadabasea shekarababuzintalabazaida.
Rabash, Rabas, Oboshikantorobo Saida Ribababa, Rabanjanta
Bwana, ninaombea viongozi wa kanisa hili leo, ninaombea wazee wa kanisa hili Jehova Yesu, wacha wahesabike leo.
Oh yes, Ubashika Rabas.
Bwana Mungu, ninaomba Wacha utukufu wako ushuke usiku na mchana katika madhabahu haya, na yeyote atakayeingia katika nyumba hii, kama ako na mambo imemkimisha Bwana, naomba Jehova utampumzisha, utamtengenezea njia.
Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus. Lord, you are so worthy. Lord, you are so mighty. Naombea mchungaji na familia yake leo katika jina la Yesu. Neema yako na nguvu zako zitembee pamoja na yeye.
Yes.
Bwana, mtumie kama mchungaji katika mji huu.
Yes.
Ninamwombea kibali katika mji huu, upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa juu, upande wa chini. Bwana, wacha kibali chako juu ya mtumishi wako ihesabike na ionekane.
Yes. Yes.
Wacha watu waje kumwomba mashauri, maana utaweka chemichemi ya hekima katika maisha yake, na ulimi wake utanena uzima, kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes.
Pokea sifa, wewe ni Mungu. Heshima na utukufu na mamlaka ni zako Bwana. I worship you, King of Glory.
Yes.
Have your way today because you are mighty.
Yes.
Have your way today because you are the Lord.
Yes.
Oh Jesus, blessed be thy holy name.
Baba
Tunakupenda, tunakuinua. We bless you, Jesus. We love you, King of Glory.
Robo sheka rabaganda rabasanta.
Oh, Sharabagarabasia.
Najua Bwana amekuzungumzia kama jinsi ambavyo amenizungumzia. Uko wapi? Kulingana na kiwango chake Mungu, wewe uko wapi? Kama baba uko wapi? Kama mama uko wapi? Kama kijana uko wapi? Kama mfanyi biashara uko wapi? Uko wapi? Kama mfanyi kazi mahali ambapo unafanya uko wapi? Katika hali ya uaminifu uko wapi? Katika hali ya kimaombi uko wapi? Katika hali ya kusoma neno la Mungu uko wapi? Katika hali ya kutoa uko wapi? Katika uhusiano wako na watu uko wapi? Mchungaji ametunenea vyema kujielewa. David alijielewa, yo Mungu akaweza kutumia yeye. Na mkono wako juu ni kuombee. Baba, ni asante kwa neno lako ambalo tumelipokea siku ya leo. Asanti kwa sababu umetuona. Naomba kwa sababu ya kila mmoja wetu, hata tunapotoka hapa, Roho wako Mtakatifu ataendelea kutuhudumia ili tupate kujielewa na kujifahamu. Unatamani sisi tukakomae na tukajipime na kiwango chako. Baba, saidia kila mwanaume, saidia kila mama, saidia kila kijana, saidia kila mmoja wetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Mchungaji Jack Njihia na jamii yake. Asante kwa sababu ya huduma KH Broomhill. Baba, pokea sifa na utukufu. Tubariki tunapoendelea, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpige Bwana Yesu makofi. Asanteni sana. Asante mtumishi wa Mungu. Asante. Thank you.